Na nominations za Grammy zimetoka, ambayo Grammy tuzo zake zitafanyika mwakani February, lakini nominations zimetoka weekend hii, na nilikuambia, nilikuletea hapa ile story nikakwambia bwana, kuna nominations nyingi zitatangazwa, na moja kati ya watu ambao tulikuwa tuna expect kuona nomination yake ni Diamond Platnumz. Yes, Diamond Platnumz aliwasilisha maombi yake kule Grammy na aliomba kwenye categories mbili, ya kwanza best performer, lakini pia aliomba kwenye video bora ya mwaka, lakini zote bwana mwanetu ameangukia pua, naweza nikasema hivyo kwa sababu zile nomination zimetoka na Diamond Platnumz hajahusika kwenye kipengele chochote kile, japo kuna nominations nyingi pia. Tumeona Kendrick Lamar amekuwa nominated kwenye categories 7 mfululizo, mtu mmoja amekuwa nominated kwenye categories 7, lakini pia kuna kina Chris Brown, wasanii ni wengi sana ambao wamekuwa nominated kutokea pande za Africa, kuna Ayra Starr, kina Davido, wote wamekuwa nominated kwenye tuzo za Grammy, lakini Diamond Platnumz hajawa nominated kwenye tuzo za Grammy na amepeleka maombi kwenye categories mbili. Sijajua ni kitu gani ambacho Grammy wao kama wao huwa wanakizingatia zaidi, lakini kwenye maoni mengi na mijadala imekuwa ni mingi sana, especially kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu ya wasanii na vitu vingine kama hivyo. Lakini Wakazi, hili swala pia halikumpita hivi hivi, kwa sababu na yeye pia alitoa maoni yake akasema kwamba watu wanashindwa kuelewa maana ya muziki na Grammy, jinsi ya kuzielewa Grammy sio kama ambavyo TMA walikuwa wanafanya ama tuzo ambazo sisi tumezizoea zinafanyika, kwamba Grammy according to Wakazi, Grammy hawazingatii sijui views wengi, hawazingatii sijui ngoma ambayo imehit sana, hawazingatii sijui ngoma labda ile na masha imezungumziwa sana. No, wao wana vigezo vyao ambavyo alitoa maelezo part 1 na atakuja kuendelea kutoa maelezo part 2. Lakini bwana, mimi nikaona no, sio kesi, yani kwa nini hili swala lipite tu hivi hivi? So nikamtafuta mtaalam kidogo ambaye yuko vizuri na ana experience kubwa kwenye haya maswala ya industry, yuko kwenye industry muda mrefu, Skywalker, atuelezee zaidi kwa nini Diamond Platnumz hajawa nominated na hii tunaitafsiri vipi kama Watanzania.
Well, kujibu swali la tuzo za Grammy na wanazingatia nini kutoa nomination zao, na Diamond Platnumz tumeona kwamba aliwasilisha maombi kuwa considered, kufikiriwa kutajwa kwenye tuzo hizi, lakini majina yametoka na tumeona kwamba vipengele vyote ambavyo aliomba hajapata, na kile cha Waafrika naona wamechukua wa Nigeria wote kasoro Chris Brown ambaye pia amewashirikisha wa Nigeria pia Davido na Lojay. Sasa nadhani kujibu swali hili, Wakazi ameposti kitu kwenye X ama Twitter zamani ambacho nadhani kinajibu vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba ameeleza kuhusiana na Grammy sio tuzo za umaarufu, hit songs, views, mauzo na vitu kama hivyo, kwa sababu wana utaratibu wao ambapo kuna hawa wasanii, waandishi ambao ndio ambao wanachagua nani ashinde. Na ameandika akasema kwamba akimaanisha vile vile kwamba hizi ni tuzo za wasanii kwa wasanii na wasanii. Yaani ili uweze kuchaguliwa kwenye Grammy basi lazima hawa Academy members ambao wengi wanakuwa ni waandishi wa muziki, wasanii wenyewe, maproducer, uweze kuwavutia kweli kweli. Na hawa unajua ni watu wanaojua muziki sana, sio mashabiki kama mashabiki ambao wanavutiwa na influence ya mtu. Wao wanazingatia zaidi quality, ubora wa wimbo. Sasa inahitaji kuwa convince hawa, kuconvince, kuwashawishi sikio lao waweze kukunominate. Sasa na hawa wengi ni watu ambao wanajua, wanafuatilia muziki, na ukiangalia muziki ambao Diamond aliwasilisha kwenye tuzo hii ulikuwa ni Komasava. Na Komasava kama ambavyo naangalia ni fusion ya Amapiano, na Amapiano asili yake ni South Africa. Wa South Africa wenyewe ambao ndio waasisi wa muziki huu hawajatajwa kwenye Grammy. Ni ngumu sana kwa mtu ambaye anafanya muziki ambao sio wa kwake kuweza hata kufikiriwa kuwekwa kwenye tuzo hizo. Kwa hiyo wanazingatia haya kwa sababu ni watu ambao wanajua muziki sana. Kwa cha muhimu kwa wasanii wa Tanzania ni kuhakikisha kwamba wanafanya muziki kweli kweli, kusuka muziki ambao unaweza ukashawishi masikio ya wajuzi wa muziki.
Hilo ndo pekee ambalo linaweza likawasaidia wasanii wetu kuweza kupata siku moja nomination. Lakini kama wasipozingatia hili, tutakuwa tukiona wa Nigeria wakizitawala hizi tuzo kila siku. Lakini hakuna kukata tamaa. Kuna muda mrefu wa kujiandaa kwa wale ambao tayari wana nia ya kufika kule, Diamond na wengine. Hakuna haja ya kukata tamaa, endelea kufanya research na kuangalia hizi factors ambazo nimezitaja hapa kwamba wanaokuchagua ni watu wanaojua sana muziki. Sasa ni wewe kazi yako kufanya research na kufanya muziki ambao utawashawishi hawa wajuzi wa muziki wakutambue na kukunominate.
You be number one, you be number one. Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right Season 6.